Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa imebaki ni siku chache kwenda kumalizika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2023 2024, ni timu zote mbili zikiwa zinamalizia viporo vya timu zao, lakini taarifa ama kuna kuelekea katika usajili wa dirisha kubwa katika timu zote zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, na kuna kuelekea katika usajili wa dirisha kubwa mara baada ya dirisha dogo kuweza kutamatika hapo mwaka jana. Ulianza kufunguliwa dirisha hilo lilianza kufunguliwa mwezi wa 12 na kufunga Januari mwaka 2024. Lakini kubwa zaidi kuelekea katika usajili wa dirisha kubwa, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club ni kwamba uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutoa taarifa na kusema kwamba wapo wanaendelea kumshawishi Ayoub Lakred ili aendelee kusalia katika msimu mwingine ama katika misimu miwili ndani ya Simba Sports Club, na imeelezwa kuwa muda wote Ayoub Lakred atasaini mkataba mwingine wenye ofa nzuri unaopatana na mahitaji yake ambayo anayataka. Lakini pia mke wake Ayoub Lakred kama inavyojulikana yupo hapa nchini Tanzania na yupo kwa ajili ya kuona mazingira kama ataweza kuishi hapa kwa kipindi ambacho Ayub atakuwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia Ayoub Lakred ameweza kumleta mke wake kabla ya msimu kuisha ili afanye maamuzi kabla ya kurejea nyumbani kwao kabla ya pre-season kuanza kwa ajili ya msimu mpya. Lakini pia Ayoub Lakred anataka inajulikana kuwa ama inasemekana anataka kuishi karibu na familia yake, na Simba Sports Club wameweza kufanya jitihada zote pamoja na kumkatia tiketi mke wake kuja hapa nchini Tanzania kujiridhisha mwenyewe. Lakini pia Ayoub Lakred hivi karibuni inavyoelezwa kuwa ataweza kusaini mkataba wa miaka 2 na kuendelea kubaki Simba Sports Club kama maongezi yao yakienda vizuri na hajasaini sehemu nyingine kama inavyoripotiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba anahitajika na klabu kutoka kule Morocco ni Wydad Casablanca. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Simba bado wanaendelea kumshawishi Ayoub Lakred, na kama mazungumzo yataenda vizuri baina ya Ayoub Lakred na uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, basi Ayoub Lakred ataendelea kubakia Msimbazi kwa ndani ya misimu miwili. Je, sakata hili litaibukaje? Je, Ayoub Lakred ataondoka ama itakuwa namna gani? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Lakini kama unataka kuanza kujiunga na sisi, ni kuombe bonyeza neno la subscribe, lakini usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. Bileto official Mutra Msanoaji, ni follow kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter pamoja na TikTok, kote kunenda na patikana kwenye moja la official Mutra Msanuaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.